Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa kutimiza miaka 3 ya uongozi wako hapa Zanzibar, lakini pia tumeona maendeleo makubwa ambayo umeyafanya na wananchi kwa ujumla wanastahili kukupa maua yako. Mambo mengi yamefanyika na mambo mengi tunayaona kwa macho yetu. Waswahili wanasema asiye na macho haambiwi tazama. Lakini kilichotukutanisha hapa sasa kwa muda huu ni kwamba Zanzibar na Tanzania kwa ujumla itakuwa na ugeni mkubwa sana wa kimataifa ambao utakuwepo hapa Zanzibar kuanzia tarehe 3, lakini mkutano wenyewe unaanza tarehe 6 mpaka tarehe 8, na ni mkutano mkubwa sana unaoshirikisha wajumbe zaidi ya 300 ambao ni wanufaika kutoka nchi 75 hizi au wanachama 75 ambao wananufaika na IDA, huu mfuko ambao unahusika na kutoa misaada na mikopo kwa nchi ambazo zinaendelea. Zanzibar mmejiandaeje na Tanzania kwa ujumla kupokea ugeni mkubwa namna hii?
Kwanza niseme tunashukuru sana kwa Zanzibar kupata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa kama huu wa nchi nyingi ambazo zinakuja hapa Zanzibar kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu muhimu sana katika maendeleo ya nchi zetu. Pili, sisi kama serikali tumejipanga vizuri kupokea ugeni huu mkubwa, na kwa kweli unatupa heshima kubwa ya kwamba kwanza tunakaribisha watu kadhaa ambao kwa upande wetu pia utakuwa na manufaa kiutalii. Lakini wakati huo huo tunashajihisha sekta binafsi katika nchi yetu nao wawe tayari kupokea ugeni huu, waweze kutoa huduma mbalimbali na waweze kunufaika nao.
Tanzania katika kipindi cha miaka 6 imenufaika na mikopo nafuu kutoka Benki ya Dunia ambayo inafikia takriban dola bilioni 8.3, lakini sawa na shilingi trilioni 20. Zanzibar iko humo ndani imenufaika. Unaweza kuelezeje manufaa ya Benki ya Dunia kwa Zanzibar na Tanzania?
Lazima nikiri kwamba moja katika wadau wakubwa wa maendeleo kwa Tanzania na Zanzibar ni Benki ya Dunia. Na kama ulivyosema, fedha nyingi sana zimetolewa, na hapa Zanzibar na sisi tumekuwa ni sehemu ya kupokea fedha hizo, baadhi ikiwa ni misaada na baadhi ikiwa ni mikopo, na tumeweza kunufaika nayo na kufanya miradi mikubwa sana ya maendeleo. Kwa uchache tu nikisema miradi kadhaa ambayo aidha imeshafanyika na mengine inaendelea kufanyika na bado iko mengine ambayo iko katika hatua za upangaji. Kwa mfano kuna mradi ambao tunaita Big Z, ni mradi ambao ni wa miundombinu hususan katika maeneo ya mjini. Lakini tuna mradi wa Zesta, huu ni mradi wa nishati ya umeme. Ndani yake kuna kuweka laini mpya ya umeme kwa kisiwa kizima cha Unguja. Lakini vile vile kuna kuwafikishia wananchi katika vijiji umeme, na vile vile kuna uzalishaji wa umeme kwa kutumia umeme wa jua. Kwa hivyo ni mradi mkubwa wa fedha nyingi, na kwa kweli tunashukuru sana mkopo huu unaotoka Benki ya Dunia. Ukiacha upande wa umeme, vile vile tumepata fedha kwa ajili ya elimu, uimarishaji wa elimu hususan elimu ya juu hapa Zanzibar. Na vile vile tukizungumzia miradi mingine kadha wa kadha ambayo iko kwenye pipeline ambayo inakuja, ni mradi wa uimarishaji wa sekta ya afya hususan kwenye afya ya msingi, primary health care. Nako kuna fedha zaidi ya milioni 25 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuweza kuimarisha sekta ya afya ya msingi. Kwa hivyo kwa ujumla, hivi sasa tunazungumzia uimarishaji wa sekta ya mahakama vile vile, ambayo nayo ni matarajio yetu kwamba tutafanya mageuzi makubwa katika sekta yetu ya mahakama kama ilivyofanyika upande wa Tanzania bara. Kwa hivyo yote haya tunayashukuru sana na tutaendelea kuwa wadau wazuri wa kushirikiana na Benki ya Dunia.
Mbali na mikutano ambayo itafanyika ukumbi wa Golden Tulip hapa airport Zanzibar, ni vitu gani hasa hao wageni watarajia kuviona Zanzibar ambavyo ni unique na ndio maana wakaamua kuja Zanzibar?
Naam, Zanzibar tuna utalii mkubwa sana, na hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba sehemu kubwa ya pato letu la taifa linatokana na utalii.
Tuna mahoteli mengi sana hapa ambayo tunategemea ugeni huo watafurahia kuona vivutio vyetu vya utalii ikiwemo hotel resorts za aina nyingi ambazo zipo hapa Zanzibar, lakini tuna utalii wa historia hapa ambao ni Stone Town. Ni Stone Town au mji mkongwe, ni eneo ambalo lina historia kubwa sana. Ni matarajio yetu wageni wanaokuja watapata fursa ya kutembelea katika eneo hilo pia. Lakini tuna mazao haya ya viungo spice, kama tunavyojulikana Spice Island, basi maana yake ni kwamba tutawaonyesha ni spice zipi au viungo vipi ambavyo vinapatikana hapa ikiwemo karafuu na vingine, ili waweze kujionea na wawe mabalozi wazuri watakaporudi katika nchi zao, ili waweze kutupatia watalii wengine wengi zaidi.
Zanzibar ina amani ya kutosha kabisa, maridhiano ya kisiasa yako juu sana. Wananchi wategemee fursa gani katika mkutano kama huu?
Kama ulivyosema ni kwamba nchi yetu iko katika hali ya utulivu, hali ya amani kubwa, na haya yamesababishwa na vyama vyetu kukubaliana kukaa chini, kuondoa uhasama na badala yake kuwaunganisha wananchi, na hili limepelekea nchi yetu kuwa na utulivu mkubwa, na ndio maana sasa hivi tunapata watalii wengi sana. Kwa hivyo wananchi wawe tayari kupokea ugeni huu mkubwa unaokuja, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya mkutano ambao tutaufanya hapa kwa mara ya kwanza, mkutano mkubwa kama huu. Lakini wakati huo huo ni fursa kubwa kwao. Kila mmoja anaweza akanufaika na mkutano huu. Wale ambao wako katika biashara, wale wanaotoa huduma, wote wanaweza kufaidika na mkutano huu. Kwa hivyo wito wangu kwao ni kwamba wajipange sasa kutoa huduma kwa wale wageni wengi watakaofika.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, Rais wa Benki ya Dunia Ajay Banga kwa mara ya kwanza anashiriki mikutano ya namna hajawahi kushiriki sehemu nyingine yoyote. Unadhani ameipendelea Zanzibar au ni nini ajenda ambayo mtaipeleka kama nchi, kama Zanzibar kwa Mheshimiwa Rais? Maana yake najua mtakutana ana kwa ana katika mkutano huu.
Kwa kweli hii ni fursa kubwa sana, fursa kubwa kwetu kwa sababu katika mikutano kama hii iliyopita tunaarifiwa kwamba rais mwenyewe huwa hashiriki, wanaoshiriki ni wale wasaidizi wake, lakini safari hii ameamua kuja mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunaona hiyo ni fursa kwetu, na kwanza itatutangaza vizuri kama Zanzibar, lakini pili tutapata nafasi ya kuzungumza naye ana kwa ana na kuweza kufikisha maombi yetu mengi ya miradi inayokuja, lakini vile vile tutabadilishana naye mawazo kuhusu utendaji wa fedha ambazo tayari zimeshapatikana na changamoto zilizokuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani hii ni fursa kubwa ambayo imetukuta sisi Zanzibar na bila shaka tutaitumia vizuri.
Kelele kubwa ya nchi hizi ambazo zinaendelea kwa Benki ya Dunia ni kwamba waongeze kiwango cha utoaji wa mikopo, lakini pia waongeze muda wa kulipa hiyo mikopo. Nafikiri hii pia ni kwa Tanzania pia. Ombi ni hilo hilo.
Ni sahihi. Mambo mimi naweza nikasema na kuna la tatu la kuongezea. Kwanza kama ulivyosema, kiwango. Tungependa tuone viwango vikubwa zaidi kwa sababu mahitaji yetu ni makubwa na tungetarajia kwamba Benki ya Dunia iweze kuongeza fedha wanazozitoa kwa nchi zetu. La pili ni urejeshaji. Kama nchi maskini tunahitaji muda zaidi kujipanga, kunyanyua uchumi wa nchi zetu ili tuweze kulipa kirahisi zaidi. Kwa hiyo lazima tupate muda wa ziada. Lakini la tatu ni fedha zenyewe zinazotolewa, matumizi yake. Mara nyingi Benki ya Dunia imekuwa ikitoa muda mrefu wa kuimplement project. Kwa mfano, unaweza ukapewa milioni 25 kama hizi za afya, lakini ukaambiwa miaka 5. Sasa sisi tungependa milioni 25 itumike kwa mwaka mmoja au imezidi miaka miwili, ili tuweze kufanya miradi hii kwa haraka na hatimaye tuweze kupata mafanikio kwa haraka kuliko ilivyo hivi sasa. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha hapa Zanzibar wageni wetu watakaokuja kwenye mkutano wa AIDA hapa Zanzibar. Kwa mara ya kwanza mkutano huu unafanyika hapa kwetu Tanzania na umepangwa safari hii kufanyika Zanzibar. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni wote wajisikie wako nyumbani, nchi yetu iko salama kabisa, na tutahakikisha kwamba muda wote watakaokuwa hapa basi watakuwa katika hali ya amani.
Bila shaka mtakuwa na manufaa na muda mzuri sana kukaa na viongozi wa Benki ya Dunia. Nikutakie kila la heri wakati unaanza mwaka wako mwingine wa nne, na Watanzania hususan Wazanzibari watarajia mambo makubwa. Nimekusikia ukiongea na mwalimu wangu Dr. Ayubu Rioba hapa Imenifurahisha jinsi ya mipango ulivyoweka na wananchi wengine huko mitaani. Nimekutana kijana jana amesema kwa kweli wanaita makachu wale, makachu wale pale vijana wanakufagilia sana sana sana. Nakushukuru sana mheshimiwa kwa wakati wako, nakushukuru sana, asante sana.